Karibu Tuzo Online.
Na nilivyosaidia Watanzania, halafu nikapotea tu. Na wakati huo huo nimeona nina uwezo wa kujitengenezea sehemu ya kuhifadhi mwili wangu, nikaona bora nitengeneze.
Mikoa ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania imeonekana ikiwa na maajabu mengi. Ukiachilia mbali vivutio vya utalii, lakini maajabu yanayotisha na kustaajabisha, bila shaka unakumbuka kuhusu kaburi la bilioni 1. Sasa yule aliyejijengea kaburi hilo amefariki, lakini kabla sijakupitisha huko, naomba nikupe hili. Ukiwa Iringa utasikia kuhusu kaburi la mzee Martin Kiyeyeu aliyefariki mwaka 1974 kama linavyoonekana katika picha kando ya barabara ya Iringa kwenda Mbeya. Uliwahi kusikia maajabu ya kaburi hili? Aisee, ni balaa. TANESCO wanalijua vema sana. Ngoja nikuibie kidogo hapa kisa chake. Kaburi la Kiyeyeu lipo njia panda ya Mlolo, pembezoni kabisa mwa barabara iendayo mkoani Mbeya ukitokea Iringa. Lipo upande wako wa kulia katika halmashauri ya wilaya ya Iringa. Hili ni kaburi alilozikwa mtu mmoja aliyekuwa mganga maarufu wa jadi katika ukanda mzima wa maeneo ya mkoa huu, ambaye alifariki dunia miaka ya nyuma kidogo, lakini hadi leo hii kaburi hilo ukiliona ni kama limejengwa jana. Ukiangalia kwa makini picha hii utaweza kuona jinsi nyaya za umeme wa TANESCO zilivyokwepa kaburi la Martin Kiyeyeu. Unaambiwa ilikuwa ni kasheshe, ilikuwa ni kasheshe haswa hapo TANESCO walipotaka kupitisha nyaya juu ya kaburi hilo. Umeme kila ukitoka huko ukifika pale kwenda mbele hakuna umeme, yani mitambo inazima ghafla tu. Ni maajabu. Kila walipojaribu kulihamisha waking'oa na kugeuka nyuma, wanakuta kaburi lipo kama lilivyokuwa awali. Mwisho wakasalimu amri na kuamua kukwepa eneo hilo na kupita pembeni. Baada ya kufariki dunia, mganga huyu alizikwa kwa kufuata taratibu na mila za machifu, ambapo alizikwa kwa kusindikizwa na mtu aliye hai, mtu ambaye alijitolea kwa ajili ya kuzikwa naye akiwa hai ili kumsindikiza, ambapo inadaiwa mtu huyo aliketi na kumpakata mganga huyo aliyezikwa huku akiwa amekaa. Ngoja tuiache kwanza histori ya Kiyeyeu, maana ni ndefu sana. Nitakuletea kwa kina siku nyingine uifahamu zaidi.
Mimi ni kuhani, naitwa Anthony Dr. Mwandulami. Mimi kaburi hili nimeamua kulijenga kwamba nimeona si vizuri sana kutokana na shughuli zangu nilizozifanya na nilivyosaidia Watanzania, halafu nikapotea tu. Na wakati huo huo nimeona nina uwezo wa kujitengenezea sehemu ya kuhifadhi mwili wangu, nikaona bora nitengeneze.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Dr. Anton Mwandulami, na huo ulikuwa ni wakati akihojiwa na kituo cha habari kutoka nchini Uingereza BBC, ambaye wakati wa uhai wake alikuwa akiishi nyanda za juu kusini mwa Tanzania katika mkoa wa Njombe. Hivi umewahi kujiuliza utazikwa wapi baada ya kufa? Ni kawaida kwa kila binadamu ukifariki, basi wale wanaokuzika ndio watakuandalia sehemu na kujua ni vipi watakupumzisha kwenye nyumba yako ya milele. Wapo watu wengine huchagua sehemu za kwenda kuzikwa tu kwamba nikifa mtanizika pembeni ya mama au baba au yeyote yule ambaye yeye anatamani kuzikwa karibu yake. Hii imekuwa tofauti kabisa kwa Mwandulami. Yeye aliamua kujenga kabisa kaburi lake akiwa hai. Sasa Mwandulami alikuwa ni mganga wa tiba asilia ambaye alisema alijenga kaburi hilo ili atakapofariki basi akumbukwe na watu waliokuwa akiwasaidia mambo mengi. Mwandulami ambaye pia ni mganga wa tiba asilia, kaburi lake lina urefu wa mita 12 kwenda chini na limejengwa kwa mfumo wa jengo la ghorofa. Utamaduni wa kujijengea kaburi kama hili kabla hujafa ni kitu kigeni kabisa nchini mwetu, Lakini kwa mujibu wa Mwandulami, kaburi lake limegharimu takribani dola 500,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1 mpaka kukamilika kwake. Unashangaa? Ndiyo, ni bilioni 1 za Kitanzania. Na sasa amefariki dunia, hivyo watu hawatahangaika kabisa kuandaa kaburi lake, ni kumpeleka tu sehemu yake ambayo imeandaliwa kisasa kwelikweli. Na wewe unaweza kutuambia, unaweza kujijengea kaburi kabla hujafa? Litakuwa la shilingi ngapi? Tuandikie maoni yako hapo chini, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo hivi sasa uendelee kupata vitu special kutoka kwetu.